Waswahili tunasema mgeni njoo mwenyeji apone, na hayawi hayawi leo hii yamekuwa. Kampuni ya Puma Energy imeamua kuungana na Rais Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuwashika mkono wanawake kwa kuwatatulia changamoto mbalimbali wanazokabiliana nazo katika sekta ya afya hapa nchini. Kampuni hii ya Puma imeadhimisha siku ya wanawake duniani kwa kukabidhi vifaa tiba vilivyogharimu zaidi ya shilingi milioni 6 katika hospitali ya wilaya ya Kigamboni iliyopo jijini Dar es Salaam ili viweze kuwasaidia wanawake wanaokuja kupata huduma hospitalini hapa. Puma imeweza kuwasaidia wanawake katika kushika nafasi mbalimbali za uongozi, na hapa mkurugenzi mtendaji wa Puma Bi Fatma Abdallah anaeleza zaidi namna walivyoguswa katika kuwashika mkono wanawake.
Siku ya wanawake duniani imekuwa ikiadhimishwa kila mwaka tarehe 8 Machi, na sisi kama Puma Energy tuna wanawake wengi na wana kiongozi mwanamke, tukaona sisi pia tusikae nyuma, tuiadhimishe, lakini tuiadhimishe kitofauti kidogo. Leo sisi kama Puma tumekuja kwa ajili ya wodi ya wanawake wa hospitali ya Kigamboni. Tumejitahidi kukusanya vifaa tiba kadhaa vyenye thamani ya shilingi milioni 6.5 ili kuvileta hospitali. Nadhani mtaona vifaa tiba viko vya kila aina, kuna wheelchairs na vifaa vya pima blood pressure na vitu vingine ambavyo tuna imani vitaweza kwenda kusaidia wodi ya wanawake ambayo ina changamoto nyingi na ina wagonjwa wengi na inahitaji uangalizi tofauti kidogo. Labda niseme sio kwamba tunajipendelea sisi wanawake, lakini hapana, uangalizi wa kwenye wodi ya wanawake unakuwa ni tofauti kidogo. Puma ina wanawake zaidi ya 48 wanaofanya kazi, na hatua kubwa tumepiga kuanzia mwaka jana, ambapo mimi nimejoin Puma mwaka jana. Nilivyo join Puma kulikuwa kuna pasenti 9 tu ya wanawake katika wafanyakazi wote, lakini mpaka sasa pasenti inazidi kuongezeka, tuko pasenti 16. Na wanawake wengi sasa tumeweza kuwaingiza katika uongozi. Boardroom tunaona tuko na wanawake wengi, sauti tofauti. Unajua tulikuwa tunazoea sauti nyingine tofauti, lakini sasa hivi tunaona sauti tofauti zinaingia katika boardroom, na hii inatuwezesha. Kwa hiyo ukiangalia, tukiendana na theme ya mwaka huu ya International Women's Day ambayo inasema Inspire Inclusion, bado tunaendelea kutengeneza mazingira ya kuwawezesha, kuwathaminisha na kuwaleta pamoja wanawake ili waje katika kuleta shughuli za maendeleo za nchi, lakini pia za wao binafsi.
Leo hii tumeweza kujionea namna ambavyo kampuni hii ilivyoweza kuwa mstari wa mbele katika kusaidia sekta mbalimbali hapa nchini. Zoezi hili la kugawa vifaa hivi sio zoezi la kwanza, kwani kampuni ya Puma wamekuwa wakifanya hivyo kwenye manispaa ya Kigamboni iliyopo jijini hapa. Hospitali ya wilaya ya Kigamboni inawahudumia wananchi mbalimbali waliopo wilayani hapa, ambapo bado inakabiliwa na changamoto nyingi ikiwemo upungufu wa vifaa tiba. Vifaa tiba hivi vitakwenda kuwashika mkono akina mama wanaokuja kupata huduma katika hospitali hii ili viweze kuwawezesha kwenye kujifungua katika mazingira yaliyo salama. Na hapa mganga mkuu wa hospitali hii Dr. Lucas Nganamtwa anaeleza namna walivyoweza kupokea vifaa hivi.
Hii ni hospitali ya wilaya, kwa kawaida inahudumia wakazi 317,902 ambao wanaishi katika manispaa ya Kigamboni, lakini hospitali hii sio kisiwa, tunapakana na wilaya za jirani ikiwemo Mkuranga ambao wananchi wake wamekuwa wakifika na kupata huduma katika vituo vyetu mbalimbali, na pia tunapakana na manispaa ya Temeke pia ambao nao wamekuwa wakipata huduma katika hospitali hii. Hivyo basi kwa vifaa hivi ambavyo tumevipokea vitaenda kuongeza na kuboresha utoaji wa huduma katika wodi ya kina mama, maana ni vifaa muhimu. Kama tunavyofahamu, katika serikali ya awamu ya sita imejikita zaidi katika kuboresha miundombinu ya kutolea huduma za afya, lakini na kuboresha mazingira ya utoaji wa huduma. Hivyo kwa kutambua hivyo, kampuni ya Puma Energy Tanzania imeamua kuja kumshika mkono Mheshimiwa Rais katika kuongeza chachu na mbio za kuhakikisha kwamba Watanzania wanaoishi katika mikoa mbalimbali ikiwemo Dar es Salaam na katika mawilaya ikiwemo Kigamboni wanapata huduma nzuri na bora za kujifungua.
Kwa niaba ya wauguzi waliopo hospitalini hapa, wameishukuru kampuni ya Puma kwa kuwaona kwa jicho la kipekee, ambapo leo hii imewakabidhi vifaa tiba vitakavyowasaidia wanawake wanaokuja kupatiwa huduma za afya. Ikumbukwe kuwa siku ya wanawake duniani Huadhimishwa kila ifikapo Machi 8, ambapo maadhimisho haya yamebebwa na kauli mbiu isemayo wekeza kwa wanawake, kuharakisha maendeleo ya taifa na ustawi wa jamii.
Kwa jumla tunatibu wagonjwa wastani wa wagonjwa kwa siku wanafikia 100 mpaka 102 kwa siku moja. Nisema hospitali yetu bado ni changa, ina changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni kubwa ni uhaba wa watumishi pamoja na vifaa vitendea kazi vya shughuli zetu za kila siku, lakini tunaendelea kupambana nayo. Sasa hivi tumeongezeka watumishi, tuko 102, kwa hiyo kidogo tuna nafuu.
Tunaamini mmewaza mkafikiri mkasema hivi vitatusaidia sisi katika kutoa huduma. Tunashukuru sana, Mungu awabariki.